Siku ya leo nimekuja na ujumbe unaosema maisha yenye mguso. Ni ujumbe ambao sasa umekuwa sehemu ya maisha yangu ya ndani sana, kwamba kuna namna ambayo ninatazamiwa niishi, kuna namna ambayo ninategemewa niishi ili maisha yangu yaache alama. Kwa hiyo hata ninaposema maisha yenye mguso, kimsingi ninasema maisha yanayoacha alama, maisha yanayosababisha matokeo, maisha yanayosababisha mapinduzi, maisha yanayoacha kumbukumbu, maisha yanayosababisha hata mtu akibadilishiwa mazingira akatoka hapo kwenda mahali pengine, pale alipokuwa panabaki na kumbukumbu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 36 unasema, kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Hakuna hata mmoja wetu ambaye aliletwa hapa duniani pasipokuwa na kusudi. None of us was brought on earth with no purpose. None of us. Hakuna aliyekuja kihasara hasara. Kila mmoja wetu ameitwa ameletwa duniani kwa kusudi. Kuna wale ambao kusudi letu ni la jumla tu, tuyaishi maisha yetu, na kimsingi wote hilo ndio kusudi letu la kwanza, kwamba tumuishie Mungu, Ukristo wetu uonekane, familia zetu zimuone Mungu kupitia sisi, jamii zetu, mazingira yetu ya kazi. Na inawezekana tusiwahi kuitwa kuwa wachungaji au wainjilisti, lakini huo ndio wito wetu wa msingi. Tuishi kwa ukamilifu, kuwe na matokeo kupitia hayo maisha yetu. Kila jambo ambalo Mungu amekupa, kila mahali ambapo Mungu amekuweka, anatazamia mguso wa tofauti. Anasema wale waliopewa vingi kwao vinatakwa. Mungu amekuwekea vingi, anataka mguso wa aina ya tofauti kwa kiwango alichowekeza. Lakini jambo la pili, Mungu hutupitisha katika nyakati za maandalizi katika maisha. Na katika hizo nyakati, mara nyingi sana katika hayo maandalizi, Mungu huwa anayafanya nyuma ya pazia kabla hajatupeleka hadharani. Mungu huzitumia sana nyakati za nyuma ya pazia ambazo watu hawazioni. Anatembea na sisi, anafanya vitu nyuma ya pazia. Baadaye anapotupeleka hadharani, anakuwa ameshughulika sana sisi huku nyuma. Sasa ili tuweze kutengeneza mguso wa kweli kwenye maisha yetu, ni lazima tuzingatie yale Mungu anayofanya na sisi nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia. Yale mambo ambayo watu wala hawajui pengine kwamba yanaendelea kwenye maisha yetu, tusiyapuuzie. Daudi aliitwa mtu wa moyo wa Mungu kabla hajapelekwa jukwaani, kabla wakati ndio anaenda kutiwa mafuta. Ina maana kuna vitu Mungu alikuwa anafanya naye huku nyuma watu hawaoni. Mungu akamtangaza kuwa this is a person after my own heart kabla hajatiwa mafuta. Kuna vitu Mungu anafanya na wewe ambavyo baadaye atavitumia hivyo kama jukwaa la kukutambulisha. Tembea naye kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inataka ukubali mahusiano ya kina na Mungu. Tengeneza mahusiano ya kina na Mungu. Tengeneza urafiki naye. Kuwe na nyakati anakunong'oneza yale ambayo hawaambii watu kukuhusu, mnanong'onezana. Lakini pia zikubali njia zake, wakati mwingine sio nyepesi. Work experience is best built in the work field. Maisha yako ya kawaida ni maandalizi. Kwa zile nyakati unazoziona ni rough, ni nyakati rough, zinaweza kuwa zinakuandaa kwa mission yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la tatu, Mungu anakupeleka kwenye hatima yako kimchakato. Haufiki ghafla. Mungu anakupeleka kwenye hatima yako kimchakato. Haujikuti tu ghafla umefika. Inawezekana Kuna vitu vinaendelea kwenye maisha yako na unafikiri kwamba ni lazima dunia ijue. Inawezekana bado ni hatua za mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tembea kwenye mchakato wa Mungu ili uweze kuleta alama kweli. Tembea kwenye mchakato wa Mungu. Kuna yale ambayo amekuambia sirini, usikimbilie nayo kwenye public sasa hivi. Inawezekana ameshaanza kukupa majukwaa madogo madogo, usitafute majukwaa makubwa kabla ya wakati. Tengeneza mguso kwenye viwango vile ambavyo wameshakuweka. Na mguso huo unaotengeneza kwenye viwango alivyokuweka vya awali utakutengenezea mazingira makubwa zaidi ya kutengeneza mguso mkubwa zaidi, kwa sababu safari yako ya kutambulishwa na Mungu na kutengeneza mguso mkubwa zaidi ni ya kimchakato. Kwenye kila hatua, hata kama ni ndogo kiasi gani. Wewe ni shemasi, utumikie ushemasi kwa nguvu. Liishi kusudi la Mungu. Jiulize, kwa nini Mungu ameniweka kuwa shemasi leo? Halafu ulitumikie kwa nguvu hilo kusudi. Tengeneza mguso kwa makini kwenye maisha yako ya ushemasi. Siku ukiondoka kwenye ushemasi ukapewa jukumu jingine kubwa zaidi, liwe limejengwa kwenye msingi ule wa ushemasi. Ndivyo ilivyo kwenye mchakato wa Mungu. Anapokuamini kwenye eneo dogo, anatazamia kuwe na mguso wenye ufanisi kwenye hilo eneo dogo, ili akuamini kukupa eneo kubwa zaidi la kutengeneza mguso kwa maisha yako. Kwa hiyo tumikia kusudi la Mungu la mahali ulipo kwa sasa kwa uaminifu. Maana ukiaminika katika madogo, Mungu atakuamini kwenye makubwa. Ndivyo anavyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani niishie hapa kwa leo. Lakini nataka niseme hivi. Mungu ana makusudi na kila mmoja wetu. Na anataka kusudi lile ambalo ametuwekea tuliishi kwa kiwango ambacho tutatengeneza impact. Lakini mnajua hatuwezi kama yeye hajatusaidia. We need his grace. Tunahitaji neema yake, tunahitaji uwezesho wake, lakini pia tunahitaji determination, maamuzi yetu ya ndani.